Lako binafsi basi, watu mashabiki zako wanakuamini kwamba wewe una kipaji kikubwa sana, lakini wanajiuliza kwenye takriban hii misimu miwili umekuwa upati namba first 11, kikosi cha kwanza cha Young Africans.
Huyu ni Ali Makombe, huyu Ali Makombe, yani alipo Makombe yapo tu. Nilijua tu kombe litakuja tu. Kwa hiyo hongereni sana na mwalimu, tunakupongeza sana.
Ngoja nikwambie, unajua changamoto ya mpira, kwanza uelewe, mimi nimeumia, nimekaa nje miezi 7.
Huu ndio Utanzania. Huu ndio Utanzania, undugu.
Ndio kwanza nimeanza kucheza.
Yaani umetoka kupiga kombe la dunia kule, klabu bingwa ya dunia, alafu na umekuja kujumuika na ndugu zako hapa.
Juzi hapa ndio nimeanza kucheza. Alipokuja Ramovic ndio nikaanza kucheza kidogo kidogo. Changamoto nyingine kwenye timu, unajua kuna professional 12.
Hongera sana. Hii ni jambo zuri sana na Mungu ataendelea kukupandisha zaidi na zaidi.
Just imagine timu kama Yanga, Clatous Chota Chama anakaa sabu.
Lakini wapongeze na wengine wote ambao wamejumuika pamoja nasi. Nimeona ndugu yangu Abuya, nimeona kazi njema aliyofanya, nimeona na marafiki ambao sijaonana nao siku nyingi,
Alafu unacheza position yako, sijisemi sijishushi, lakini unajua Tanzania mimi nishacheza sana Yanga. Mashabiki wana ile kukuzoea.
Yangas, Abeli pamoja na wengine wote ambao sijaonana nao siku nyingi, leo tumepiga pamoja.
Yaani tumeshamzoea mtu fulani. Umeshaelewa? Alafu na furaha mashabiki ni kuona ma professional wanacheza.
Ndugu yangu hapa Mtenje, ndugu yangu hapa nani Faridi, lakini pia bila
Kwa hiyo mimi ukiniweka eti Pacome, Chama na mimi nitakuwa chaguo la tatu. Huwezi kuwa chaguo la pili. Umeshaelewa?
Maana yake la tatu kwa mashabiki au kwa kocha?
kulisahau midfield la UEFA lile, shughuli yake ilikuwa ya kutisha sana.
Hata kwa kocha, hata kwa viongozi. Umeshaelewa? Yani kwa hiyo
Umeona maneno hayo? Umeona maneno hayo?
yani hiyo ni fact nayokupa. Kwa hiyo ugumu unakuwa kama hivyo.
Kwa shughuli ilifana sana. Basi niwatakie kila laheri.
Lakini ni kikubwa kupambana.
Tutaonana mara nyingine panapo majaliwa.
Ndio maana mimi sichaguagi namba. Unaona mwalimu ananichezesha namba 3, namba 9, katikati 10, winga.
Asanteni sana na hongereni kwa kila mmoja.
Yaani sichagui kwa sababu naamini katika talent yangu.